Na ukitaka kuzungumza usizungumze maneno ukaja kuomba msamaha baadaye. Wala takallam bikalamin ta'tadhir minhu ghada. Ni kama amwambia hifadhi ulimi wako, ihfadh lisanak. Leo tujiulize swali, Waislamu wangapi wamesalimika na ulimi wetu? Umetia furaha Waislamu wangapi kwa kutumia ulimi wako? Umekosana na Waislamu wangapi kwa kutumia ulimi wako? Umeleta vita vingapi kwa kutumia ulimi wako? Haya maswali kila mmoja ajiulize, kisha ajijibu yeye mwenyewe. Waislamu wangapi wamehifadhika, wamesalimika kwa kutumia ulimi? Ndio maana akamwambia ihifadhi ulimi wako, kwa sababu yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Atakayemwamini Allah na siku ya mwisho azungumze maneno ya khairi. Huna mazungumzo ya khairi, afadhali unyamaze. Huna mazungumzo ya faida, huna mazungumzo ya khairi, huna mazungumzo yatakayotia furaha kwa Waislamu, basi afadhali unyamaze, ubaki kimya, utasalimika na mambo mengi. Wewe ukawa huna mazungumzo mengi, maneno yako wayapima, wallahi utasalimika na manzo dunia ya sahihi. Afadhali uwe kimya, utasalimika na fitna nyingi sana. Leo fitna zimetandaa, zimeenea kila mahali kwa sababu ya hizi ulimi wetu. Kwa hivyo kama huna maneno ya kuzungumza ukatia bashasha na furaha kwa Waislamu, basi afadhali unyamaze hivyo hivyo, nyamaza, afadhali nyamaza. Falyaqul khairan au liyasmut. Ndio maana katika hadithi nyingine yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, idha asbaha ibnu adam fa inna al-a'dha'a kulluha tukaffiru al-lisan fataqul ittaqillaha fina fa innama nahnu bika fa in istaqamta istaqamna wa in i'wajajta i'wajajna. Mtume asema mwanadamu akipambaukiwa, akiingiwa na asubuhi, viungo vyake vya mwili vinamwelekea ulimi. Ndio utaona hapa ulimi ni kiungo hasas, kiungo bora zaidi, mpaka viungo vingine vinamheshimu ulimi. Hizi viungo vyote vinamheshimu ulimi. Haya, vinamwambia nini? Vinamwambia ulimi, muogope Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu sisi. Ittaqillaha fina, muogope Allah Bwana, sisi twakufuata wewe, wewe ndio kiongozi wetu. Ittaqillaha fina fa innama nahnu bika, sisi twakufuata wewe. Kwa hivyo bwana, muogope Allah kwa sababu sisi twakufuata wewe. Ehe, kwa sababu gani? Kwa sababu fa in istaqamta istaqamna, wewe ukienda sawa, wewe ukilingana, sisi tuko pamoja na wewe, sisi sote tumelingana. Ehe, wa in i'wajajta i'wajajna, wewe ukienda kombo, sisi pia tunaenda kombo, sisi tutakufuata wewe. Kwa hivyo wewe ukiwa uko sawa, sisi tuko sawa, tuko pamoja na wewe, tukufuata wewe sisi. Lakini wewe ukienda kombo, ujue sisi pia tuenda kombo. Kwa hivyo muogope Mwenyezi Mungu kwetu sisi, kwa sababu maneno utakayoyatoa utaleta fitna. Kwa hivyo muogope, sisi tutakufuata wewe. Sisi hatuna sei hapa, sisi tumetulia tu.